Habari yako na pole kwa msiba.
Habari sio nzuri, habari sio nzuri kabisa. Tanzania tumepoteza mtu mmoja muhimu sana, yani Afrika pia. Unavyomwongelea Dida, kwanza ni mtu ambao alikuwa anawasihi watu kuitumia redio ya Wasafi FM, wasi watu wasiachane. Dida nilianza kumfuatilia miaka kama 9. Alikuwa kama ni mtu ambao nilikuwa nampenda kwa kuwa mimi nilikuwa ni mpenzi wa taarabu. Dida Mashamsham ni mtu ambao alikuza uchumi wa taarabu, kafanya vitu vingi. Lakini Mungu ametoa, ni njia yetu wote. Mara ya kwanza mimi kuonana na Dida live, nilikutana naye Maji ya Chumvi, alikuwa anafungua pati yake. Na post mliona alisema kwamba kwenye pati atakuwepo Shetani wa Yanga. Nikaenda nikapanda nikakutana naye, lakini kwa kuwa watu walikuwa wengi sijapatika. Baadaye Idrisa Kitaa akanipigia simu kwamba tumfanyie surprise Dida Mashamsham, kwa kuwa mimi utambulisho wangu kwa Dida kama nataka kumuoa, yani sio najua. Basi nikaitwa nikaenda Wasafi, tukafanya kipindi kilionekana, kipindi kilinoga. Baada ya kipindi Dida akaniita. Dida akaniita akaniambia unachokitafuta nakijua. Natafuta ugali kwangu, nitakusaidia. Usijiite shetani, jina ni baya. Jina lako la kuzaliwa naitwa nani? Hapo tuko wawili. Mimi naitwa Idrisa. Kaambia wewe ujiite Idrisa, nitakusaidia. Nitakuunganisha na watu wakubwa kina Zuchu, Diamond. Nikamwambia Dida sina nauli. Akatoa 50,000 akanipa. Ananiambia una kipaji, una kipaji sana, una kipaji. Una kipaji Idrisa, una kipaji, usijiite shetani. Nikamwambia Dida nashukuru. Akaniambia nakuapia mwaka uishi huu nitakusaidia. Utakuwa mtu mkubwa Tanzania kama alivyo Diamond, kama alivyo Harmonize, una kipaji. Tukiwa watu hawa, mimi, yeye na Pamela.
Na mlikuwa wapi?
Tulikuwa nje ya Wasafi. Baada ya kipindi tukaenda nje, tukawa tunaongea, akaniambia tena akasisitiza, Idrisa nitakusaidia. Nikamwambia Dida siamini, akaniambia nitakusaidia. Akanipa 50,000 ya nauli. Nilikuwa namuaga. Nimepoteza mtu wa muhimu Tanzania. Hatatokea mtu kama Dida tena na hatutamuona tena. Yaani pengo ni kubwa. Ndugu wa Dida, poleni sana. Pole sana, mmepoteza pengo kubwa. Vyombo vya habari vyote vya Tanzania tumepoteza mtu mkubwa muhimu. Dida kachangia Tanzania kuiwekea amani, kuambia watu wasiachane. Nilikuwa namfuatilia. Uchumi wa taarabu ulikuwa huko chini, Dida akakuza uchumi wa taarabu. Watu sasa hivi wanaenda uchumi wa taarabu. Mimi kama mimi hapa sasa hivi naonekana Idrisa kwa ajili ya Dida Mashamsham. Leo hii tunaambiwa Dida kaondoka. Sasa ni Dida kweli, tunaambiwa Dida kafariki. Kazi ya Mungu haiwezi kuingilia, lakini tunaumia. Kila Mtanzania kaguswa.
Nataka kujua, kuna kipindi ulikuwa unatangaza kwamba unataka kumuoa Dida, na siku ambayo mlikutana, je, ulipeleka ujumbe kwamba unahitaji kuwa naye kwenye huba zito kwa maana ya kumuoa kuwa mke wako? Na kama ulimwambia marehemu Dida alisemaje?
Dida ni mtu mkubwa, ukiongelea watu maarufu Afrika ni Dida. Kwa hiyo mtu kama huyo ni utani, yani ni kama nilikuwa ni kama utani. Naye akaniita kiutani, naye akanikubali kiutani kwamba utanioa. Na akawa ameniahidi keki kwamba siku yake ya kuzaliwa atanilisha keki. Kamwambia nitakuvisha pete Dida, akasema haya, lakini ni kiutani. Yaani mimi nilikuwa nafanya kiutani naye akanikubali kiutani.
Lakini kiutani akaniambia, Idrisa una kipaji, Idrisa shetani wa Yanga, mimi nitakupika kampani, nitakuunganisha, nitakuunganisha. Dida kafariki, Dida kafariki. Mwenyezi Mungu akosei, Mungu akosei, siwezi kumtukana Mungu. Dida bado ni mtoto mdogo, hata miaka 45 hajafikisha, ndio inabidi aisaidie Tanzania. Yani Wasafi Media, Wasafi TV, mumepoteza mtu. Dida ndo kainua Wasafi. Bila Dida Wasafi singefika hapa. E Mungu, Mungu, naomba Dida kama na dhambi msamehe dhambi zake zote. Tanzania tumepata msiba mkubwa mkubwa haujawahi kutokea. Babangu mzazi alikufa, niliumia, lakini sijaumia kama Dida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu waandishi wa habari, sina ya kuongea. Baada ya kuzika nitawaambia mengine. Naomba mniache.
Pole sana Shetani.
Nami nashukuru. Shamsham Dida, mama umeondoka, umeniahidi vitu vingi, utanisaidia. Global TV. Mimi William Simba ananipigia simu ananiambia Dida kafa. Ameacha matani Dida. Global Dida kaondoka jameni, mwanamke. Aya, Dida.
Pole sana.
Yes. Naumia. Naumia, sijala, sijanywa chai. Sina kuongea mimi.
Pole sana. Nguri Dida amekuwa akihudumu kwenye kituo cha Wasafi FM kipindi cha Mashamsham. Jana taarifa ilikuja kwamba amefariki dunia, lakini mtu wa kwanza kabisa kumpigia mimi ilikuwa ni Mfalme Mzee Yusuf, naye akasema kwamba mchana alikuwa amempigia na akupokea simu. Kwa hiyo kilichokuwa kikiendelea, baadaye tukaona taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kweli Dida hatuko naye, lakini sasa tuko hapa Shekilango na mfalme amefika ili kuweza kuwafariji wafiwa. Pole kwanza kwa msiba, Mfalme Mzee Yusuf.
Asante sana, nimepoa na tumepoa wote, maana tupoe sote. Huyu alikuwa kila mtu. Watu wengi wanasema wanamtumia Dida, wengi wengi wengi. Kwa hiyo pole yetu sote.
Na taarifa ilivyokufikia ulikuwa wapi Mfalme Mzee Yusuf?
Mi taarifa ilinifikia nipo site na kamjengo kangu najenga, kwa hiyo nilikuwa nipo na washikaji zangu pale tunatoana makosa. Sasa nikasema leo bwana nawadisia, leo nilikuwa nampigia Dida simpati, yani kama hivyo. Sasa nilikuwa nataka kumpigia, nimesema saa 2 ngoja nitoe simu nimpigie. Sasa nikawa natazama simu yangu ya mtandaoni ile inafungua tu, Dida Shaibu amefariki. Nimeona kwenye online ya Lemutus. Sasa mimi nikasema hii story kweli, hawa hawawezi kuandika upuuzi. Nataka kutoa simu, ngoja nithibitishe. Nampigia mwenyewe. Natoa simu, mke wangu ananipigia. Bwana, vipi huko? Umesikia hizo habari? Hebu zithibitishe. Yaani kwanza nikanywea pale, nikasema mbona kama kweli. Mpaka kwambia dada akanielezea aliyomwambia.